Halo, habari za jioni, ninawasalimia, ninawapenda, nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano. Ya leo nimekuja kuwasalimia Jumapili hii jioni, raundi nyingine tena. Kuna mtu ameniuliza unalisha broiler kwenye masinia, unalisha kuku kwenye masinia mpaka mwisho? Hey, ni kweli nalisha kuku kwenye masinia mpaka mwisho, yani vifaranga vya broiler natumia zile besens kuwalisha mwanzo mpaka mwisho. Ni kweli kabisa, lakini nafanya hivyo kwa broiler tu. Kwa broiler peke yao ndo nafanya hivyo. Lakini kwa saso na broiler huwa natumia mabeseni. Wakishafika mwezi mmoja na wanyang'anya yale mabeseni na nawapeleka kwenye mabanda makubwa ambayo nimetandika wavu, yale mabanda ambayo yanadondosha kinyesi chini, mabanda ya kisasa niseme. Kwa hiyo ndo nawapeleka kule. Kwa hiyo nikiwapeleka kule hawali tena kwenye mabeseni, wanakula kwenye feeders, yale makopo makubwa yenye uwazi chini ambayo yametengenezwa special, ambayo wote tunalishia. Lakini wakiwa vifaranga mimi silishii yale makopo wala yale maplastiki, nalishia besens peke yake. Na ninafurahia kwa sababu ninaona zinanifaa sana. Yaani besens zile nikizitumia naona zinafaa sana, tofauti kabisa na nikilisha kwenye vile vidubwasha vya raundi. Kinachonikera kwenye vile vidubwasha vya raundi ni kwamba vile vidubwasha kwa size ya broiler, kwa size ya vifaranga wadogo, vile vidubwasha vinakuwa yani ni vidogo, na vile wanavyokimbilia kugombania ile duara yake ni ndogo. Kwa hiyo wanagombana, wengine wanapandana, yani ile struggling ndio huwa siipendi kwao. Kwa hiyo ili kuepuka ile struggling ndio maana naamua kuwalisha kwenye besens. Ukiweka kwenye besens, hata beseni moja tu ukiwawekea, wanaingia wote wanakula. Hata kama hawataingia wote, wataingia karibu nusu nzima ya 100, wataingia, watakula, watatoka. Na hawakai sana kwenye beseni, wanakaa kidogo. Wakishakula mara moja anatoka, anaenda kunywa maji, mwingine anakula. Kwa hiyo unakuta wanakula, mzunguko wao wa chakula unakuwa wa haraka sana kuliko ukiwaweka kwenye vile viduara vidogo vidogo. Kwa hivi mimi naona tu shida wakiwa wadogo, lakini wakishakuwa wakubwa, wakishatimiza mwezi, ninawabadilishia hizo besens, nawapa makopo ambayo ninyi pia mnayatumia. Lakini sasa kwa broiler, kwa sababu broiler ninawapokelea kwenye keji ambayo ni ndani ya chumba, tena ni store yangu hiyo, kisehemu tu kidogo nawaweka. Wakishafika wiki mbili nawapeleka kwenye kile chumba kikubwa ambacho kila siku mnawaona mpaka nawauza, nawapeleka kule. Kwa hiyo ninapowapeleka kule, maana yake sasa kule watakuwa wanakaa chini hivyo hivyo, siwaweki ndani ya banda tena la juu, wanakaa chini hivyo hivyo. Na wanapokaa chini ninawatandikia maranda yale ya mpunga mengi, nawawekea zile beseni, lakini naweka tofali ili zile stendi zinazoshika lile beseni linakuwa juu. Kwa hiyo hawaingizi pumba humo wala hawachafui hicho chakula, na hata kuweka kinyesi, kinyesi unapata cha kuhesabu sana, kwa sababu anaingia anakuwa bize kula, anakula anatoka. Kama kujisaidia ataenda kujisaidia baada ya kushuka kutoka kwenye lile beseni. Lakini chakula chao kinakuwa safi mpaka wanakimaliza. Lakini pia wanaingia kula wengi kwa wakati mmoja, na inakuwa rahisi kwako kuweza kuamudu kuwalisha kwa wakati. Tofauti na vile vya duara, wanafinyana sana, wanagombana sana, hekaheka zinakuwa nyingi. Na ndio maana mimi sipendi kulishia. Sasa broiler ninawalishia besens mwanzo mwisho. Ninawalishia besens mwanzo mwisho, na ukiwalishia hizo besens, mimi naona wanaenda vizuri sana. Sioni kama kuna madhara, naona wanaenda vizuri sana na sijaona kama kuna shida, kwa sababu hata hicho kinyesi hawachafui chakula. Nimekuwa nikiwaonyesha mara nyingi, hawachafui chakula. Kwa hiyo ni amani tu kuwalishia humo, ili mradi sio banda lile ambalo umetandika wavu Alafu linadondosha kinyesi chini. Ukiwawekea beseni mle obvious, kwa sababu wanapoingia mle wanagombana, wengine wanamwaga, wanaparua nini kinamwagika. Wakishamwaga, wakisha kula kwenye ile beseni sasa wameshiba. Mimi natoa beseni zangu naweka pembeni. Watalala, watapumzika, lakini wataendelea kuokota kile cha chini mpaka wanakimaliza. Hauwezi kuzuia kuku kula kinyesi chake. Nataka nikwambie hivyo. Huwezi kumzuia kuku kula kinyesi chake. Ndo maisha yake, anaishi humo. Labda umweke kwenye banda la kudondosha kinyesi. Hata lile banda ambalo anakaa la kudondosha kinyesi, nalo atakula chakula, kwa sababu kuna kinyesi huwa kinaganda kwenye zile wavu, kwenye makutano ya zile wavu kinaganda. Kwa hiyo wanakula hata humo, na ndio maana wanapata coccidiosis, ndio maana wanapata kuhara, wanapata kipindupindu. Kuku huwezi kumzuia kula uchafu, kiukweli kabisa. Kuku ni kama nguruwe, huwezi kumzuia kula uchafu. Lakini vile tunavyowapa antibiotic na nini na nini, zile zinawasaidia wao kuwa salama. Watapata shock kidogo, lakini watakuwa salama. Hilo mimi ndo ninaamini. Lakini kwenye bezensi sijaona changamoto yoyote. Siwezi kabisa kuweka kwenye banda la wavu kwa sababu chakula chote kitaishia chini. Lakini kwa sababu nawaweka kwenye floor na ninawatandikia malanda, wanakula bila wasiwasi. Yeah. Saizi umekuwa ni muda tu wa kupumzika. Leo sijaenda ibada leo kwa sababu sijisikii vizuri. Unaweza ukaniona vizuri usoni nimevimba fulani. Nilivyoamka asubuhi nilikuta tu puani hapa pamekuwa pagumu na nina uvimbe fulani hivi ambao yani haujanifurahisha sana. Sisikii maumivu lakini navimba tu. Baada ya kufuatilia sana nimeona ni kama nina allergy.